Hapa tuko Naisinyai kwenye wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, na taarifa ambazo sasa hivi zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na Tanzania kwa sasa ni hizi za mfanyabiashara mdogo wa madini ambaye yeye amepata madini ya Tanzanite yenye thamani ya bilioni 7 na kutangazwa jana na Wizara ya Madini kwamba yeye ndo bilionea wa Tanzania kwa sasa hivi. Sasa AyoTV pamoja na millardayo.com tumefika hapa nje. Kuna zile video zilikuwa zinasambaa zikiwa zinaonyesha kuna baadhi ya watu wamefurika nyumbani kwake kwa ajili ya kuhitaji msaada pamoja na vitu vingine. Sasa tumefika hapa, tumekuta kuna watu wengine wamesema ni ndugu zake wanahitaji msaada wa namna moja au nyingine, lakini pia kuna wengine ambao wameandika barua kabisa. Hayo yote utayafahamu hapa hapa kwenye AyoTV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo pamoja na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Watu wengi sana wamefika hapa nyumbani kwa mzee Saniniu Laizer baada ya kusikia zile taarifa za yeye kushinda baada ya kusikia zile taarifa za yeye kupata fedha au kupata madini yenye thamani ya bilioni 7.8. Mzee, mambo vipi?
Shwari, vipi?
Safi bana, kwema?
Kwema, ni aje?
Safi. Tumeona mpaka sasa hivi hujaingia ndani na umefika eneo hili, labda nini kimekuleta?
Hamna, jina langu ni Kwenase Emilia Laizer, ni mojawapo wa familia. Hivyo mimi nipo nyumbani, mimi nimesikia tu braza yangu Saniniu amepata chochote. Kwa hiyo siku zote muomba Mungu achoki. Na mimi vile vile na mimi namuomba Mungu kwa sababu sichoki. Na mimi nimemfuata braza yangu na mimi anitoe chochote hata cha watoto.
Ni ndugu yako?
Ni babangu mdogo.
Babako mdogo?
Yeah.
Kabisa?
So sana family friend.
Sasa endapo hata kupa chochote labda itakuwaje, kwa sababu anasema hizo fedha hajapewa hapa na hapa nyumbani hana fedha.
Tutasubiri mpaka siku na akipewa.
Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Pole na majukumu.
Asante.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elinipa John.
Tumefika hapa tangu asubuhi, tumekuta mko hapa, labda nini kimewasukuma mpaka mkafika hapa?
Tumesukumwa na furaha kwa kweli kwa kijana wetu, Mungu kumbariki. Na sisi tukasema tufike mahali hapa ili tukapata hata riziki kidogo kwa huyu mtoto wetu.
Kwa hiyo mnataka labda pengine awasaidie labda kwenye nini, labda chakula au hela kidogo?
Chochote kile atakachojisikia, hata akisema ni hela ni sawa tu, kama ni chakula ni sawa tu.
Aha, kwa hiyo mmekaa naye muda mrefu kwenye huu mtaa, mnamfahamu, mkaamua kuja hapa au mmetoka mbali?
Sisi tuko Mererani, lakini pia kule Mererani tuko naye na kule porini pia. Ndio.